Bwana, Watanzania tunavyofanya ni makosa sana. Yaani kwamba
Asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona kwamba Mwakinyo atasema nini na atajitetea nini baada ya tukio kubwa kabisa kuweza kutokea kuanzia wiki iliyopita. Na tukio hili inasemekana kwamba ilitokea siku ya Jumapili asubuhi kabisa. Inasemekana kwamba huyu kijana anaitwa Musa na huyu kijana anafanyia maeneo ya baharini kule. Basi moja kwa moja huwa anapita pale kila siku asubuhi, anapita pale kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zake za hapa na pale. Lakini siku hiyo alipopita pale nje akakutana na nazi nyingi sana pale chini. Basi moja kwa moja akachukua nazi 6 na akaendelea na safari yake. Lakini kabla hajaondoka pale akasikia geti linafunguliwa na moja kwa moja Mwakinyo akatoka nje pale, akamuuliza unafanya nini maeneo haya mida hii? Basi huyu kijana akajitetea pale kwamba sio mwizi na nini, lakini moja kwa moja akilini kwa Mwakinyo akahisi kwamba huyu kijana ni mwizi na anaiba hapa. Na ukisikiliza kwa story mbalimbali inasemekana kwamba pale nyumbani kwa Mwakinyo hadi sasa hivi amekamata wezi wengi sana. Kuna watu wengi sana huwa wanaenda pale kwa Mwakinyo na wanamuibia vitu vya magari na vifaa vya kufanyia mazoezi na vitu kama hiyo. Basi moja kwa moja hii hali ikapelekea Mwakinyo kuhisi kwamba pengine huyo kijana ni mwizi, na akamvutia ndani huyo kijana na akaanza kumvua nguo pale. Na hatua ya kwanza kabisa inasemekana kwamba alimchana kidogo pale mguuni na akaanza kumvua nguo, na baada ya hapo moja kwa moja akaita mbwa wale wa Mwakinyo waanze kumpalua huyu kijana, na inasemekana kwamba hao mbwa wameshinda na kijana huyo zaidi ya lisali moja, wakimparua wakimng'ata hapa na pale. Basi baada ya hapo kijana akawa hoi kabisa, na askari pamoja na mwenyekiti akafika pale, na baada ya hapo kijana moja kwa moja akawaishwa hospitali. Sasa baada ya tukio hilo kuwa kubwa sana huko mtandaoni na kila mmoja alikuwa na shauku sana kujua kama Mwakinyo ameomba msamaha au ameongea nini na nini kuhusiana na hilo jambo moja kwa moja. Lakini kwa baba mzazi wa huyu kijana alipoulizwa kwamba amewasiliana na Mwakinyo au vipi, inasemekana kwamba Mwakinyo hapokei kabisa simu ambazo anapigiwa na huyu baba mzazi wa huyu kijana, hivyo hajahusika kwa lolote kwa matibabu wala kutoa pole kwa huyu kijana. Lakini pia ukiingia kwenye akaunti ya Instagram, watu wengi wameanza kumwomba Mwakinyo kwamba Mwakinyo, ili uweze ukasamehewa na ukasafisha jina lako, ni vema zaidi na wewe pia uongee, uposti video Instagram na utuelezee kwamba ilikuwaje au kama vipi utuombe msamaha wa Tanzania, kwa sababu sasa hivi kuna Watanzania wameanza kabisa kumchukia Mwakinyo na wanahisi kwamba ni mnyama baada ya kitendo hiki kikubwa kabisa ambacho amekifanya. Hivyo watu wengi wanamuomba sana Mwakinyo kwamba itabidi atuombe msamaha wa Tanzania, lakini pia kama si msamaha itabidi tu atuelezee kwamba ilikuwaje. Hilo ni jambo ambalo kila Mtanzania analiomba kutoka kwa Mwakinyo kwamba afunguke hii situation ipoje, kwa sababu hadi sasa hivi maswali ni mengi sana na watu wengi wameanza kumchukia Mwakinyo, wanahisi kwamba ni mnyama baada tu ya kutenda kitendo kama hiki hapa. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na tukio hili ambalo amelifanya Mwakinyo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikutakia siku njema rafiki yangu.
Bwana, Watanzania tunavyofanya ni makosa sana. Yaani kwamba bondia mzuri kwetu ni yule bondia ambaye atampiga bondia wetu nyumbani. Bondia wetu akishinda akacheza na kiazi, ndizi, nanasi, firigisi, embe, tutakuwa lini? Unamshabikia Deontay Wilder, Tyson Fury ni watu ambao ikitokea kumetokea msiba kwenu hawezi kuja kuzika, nyumba imeungua moto hawezi kuja kutoa vyombo. Watu ambao hawakujui na wao ni fahari kwa watu wao. Sasa tuweni wazalendo, tupendeni vya kwetu. Mimi ni kwa upande wako Dullah Mbabe, hujakosea ndugu yangu, kazi umeifanya vizuri. Kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe sio bingwa, kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe haujui. Umefanya vizuri sana kadri ya uwezo, ndio ulichokifanya kile jana. Mimi nakusupport, niko pamoja na wewe. Ulishinda Ulaya, hakuna hata mtu aliyewahi kukuposti. Leo umepoteza, kila mtu anakuongelea vibaya. Kazana kaka, niko nyuma yako. Niko Europe, unashukuru Mungu rangi yangu imerudi ya utoto. Nitarudi Bongo karibuni, nitakuja kuendelea na mazoezi ndugu yangu, nitakuwa pamoja na wewe, naamini utarudi katika heshima yako. Asante sana. Bwana, Watanzania tunavyofanya ni makosa sana. Yaani kwamba bondia mzuri kwetu ni yule bondia ambaye atampiga bondia wetu nyumbani. Bondia wetu akishinda akacheza na kiazi, ndizi, nanasi, firigisi, embe, tutakuwa lini? Unamshabikia Deontay Wilder, Tyson Fury ni watu ambao Ikitokea kumetokea msiba kwenu, hawezi kuja kuzika, nyumba imeungua moto, hawezi kuja kutoa vyombo. Watu ambao hawakujui na wao ni fahari kwa watu wao. Sasa tuweni wazalendo, tupendeni vya kwetu. Mimi ni kwa upande wako Dullah Mbabe, hujakosea ndugu yangu, kazi umeifanya vizuri. Kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe sio bingwa, kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe haujui. Umefanya vizuri sana kadri ya uwezo, ndio ulichokifanya kile jana. Mimi nakusapoti, niko pamoja na wewe. Ulishinda Ulaya, hakuna hata mtu aliyewahi kukuposti. Leo umepoteza, kila mtu anakuongelea vibaya. Kazana kaka, niko nyuma yako. Niko Europe, unashukuru Mungu rangi yangu imerudi ya utoto. Nitarudi Bongo karibuni, nitakuja kuendelea na mazoezi ndugu yangu, nitakuwa pamoja na wewe, naamini utarudi katika heshima yako. Asante sana. Eh bwana, Watanzania tunavyofanya ni makosa sana. Yaani kwamba bondia mzuri kwetu ni yule bondia ambaye atampiga bondia wetu nyumbani. Bondia wetu akishinda akacheza na kiazi, ndizi, nanasi, firigisi, embe, tutakuwa lini? Wanamshabikia Deontay Wilder, Tyson Fury ni watu ambao ikitokea kumetokea msiba kwenu hawezi kuja kuzika, nyumba imeungua moto hawezi kuja kutoa vyombo. Watu ambao hawakujui na wao ni fahari kwa watu wao. Sasa tuweni wazalendo, tupendeni vya kwetu. Mimi ni kwa upande wako Dullah Mbabe, hujakosea ndugu yangu, kazi umeifanya vizuri. Kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe sio bingwa, kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe haujui. Umefanya vizuri sana kadri ya uwezo, ndio ulichokifanya kile jana. Mimi nakusapoti, niko pamoja na wewe. Ulishinda Ulaya, hakuna hata mtu aliyewahi kukuposti. Leo umepoteza, kila mtu anakuongelea vibaya. Kazana kaka, niko nyuma yako. Niko Europe, unashukuru Mungu rangi yangu imerudi ya utoto. Nitarudi Bongo karibuni, nitakuja kuendelea na mazoezi ndugu yangu, nitakuwa pamoja na wewe, naamini utarudi katika heshima yako. Asante sana. Eh bwana, Watanzania tunavyofanya ni makosa sana. Yaani kwamba bondia mzuri kwetu ni yule bondia ambaye atampiga bondia wetu nyumbani. Bondia wetu akishinda akacheza na kiazi, ndizi, nanasi, firigisi, embe, tutakuwa lini? Wanamshabikia Deontay Wilder, Tyson Fury ni watu ambao ikitokea kumetokea msiba kwenu hawezi kuja kuzika, nyumba imeungua moto hawezi kuja kutoa vyombo. Watu ambao hawakujui na wao ni fahari kwa watu wao. Sasa tuweni wazalendo, tupendeni vya kwetu. Mimi ni kwa upande wako Dullah Mbabe, hujakosea ndugu yangu, kazi umeifanya vizuri. Kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe sio bingwa, kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe haujui. Umefanya vizuri sana kadri ya uwezo, ndio ulichokifanya kile jana. Mimi nakusapoti, niko pamoja na wewe. Ulishinda Ulaya, hakuna hata mtu aliyewahi kukuposti. Leo umepoteza, kila mtu anakuongelea vibaya. Kazana kaka, niko nyuma yako. Niko Europe, unashukuru Mungu rangi yangu imerudi ya utoto. Nitarudi Bongo karibuni, nitakuja kuendelea na mazoezi ndugu yangu, nitakuwa pamoja na wewe, naamini utarudi katika heshima yako. Asante sana. Eh bwana, Watanzania tunavyofanya ni makosa sana. Yaani kwamba bondia mzuri kwetu ni yule bondia ambaye atampiga bondia wetu nyumbani. Bondia wetu akishinda akacheza na kiazi, ndizi, nanasi, firigisi, embe, tutakuwa lini? Wanamshabikia Deontay Wilder, Tyson Fury ni watu ambao ikitokea kumetokea msiba kwenu hawezi kuja kuzika, nyumba imeungua moto hawezi kuja kutoa vyombo. Watu ambao hawakujui na wao ni fahari kwa watu wao. Sasa tuweni wazalendo, tupendeni vya kwetu. Mimi ni kwa upande wako Dullah Mbabe, hujakosea ndugu yangu, kazi umeifanya vizuri. Kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe sio bingwa, kupoteza pambano haimaanishi kuwa wewe haujui. Umefanya vizuri sana kadri ya uwezo, ndio ulichokifanya kile jana. Mimi nakusapoti, niko pamoja na wewe. Ulishinda Ulaya, hakuna hata mtu aliyewahi kukuposti. Leo umepoteza, kila mtu anakuongelea vibaya. Kazana kaka, niko nyuma yako. Niko Europe, unashukuru Mungu rangi yangu imerudi ya utoto. Nitarudi Bongo karibuni, nitakuja kuendelea na mazoezi ndugu yangu, nitakuwa pamoja na wewe, naamini utarudi katika heshima yako. Asante sana.